Unajua kweli ndugu yangu mpaka dakika hii. Yaani mimi sikuelewi, yaani sikuelewi wewe una mpango gani na maisha yako. Yaani mpaka sasa hivi jua linazama. Sijala, sijanywa na sijui siku leo nitakwenda kulala wapi.
Sasa nani kala?
Lakini wewe ni mwenye matatizo sio mimi. Sasa kwa nini unaniponza mpaka mimi?
Achana mimi bwana, achana mimi bwana. Ah.
Au mambo ajabu tunaleteana ujue. Devi yangu tunaletea mambo ya ajabu ujue. Mimi nakuheshimu sana unajua ndugu yangu. Lakini unachonifanyia unanikosea, mimi unanikosea kiukweli.
Wanangu mimi nakaa kimya ujue na kustai. Lakini utapelekea nitakutukana sasa hivi.
Sasa unitukane. Sasa tunafanyaje angalau tunapotembea tembea kama si kama matoto yatima, tujue tunakwenda wapi? Ah. Sasa tunaenda wapi huko?
Sasa nani kala hapa?
Ah.
Nani hajachoka? Sisi wote tumetembea tumechoka wote mwanangu.
Mimi na familia yangu, mimi na kwangu tu kuzuri na mke wangu mzuri, lakini nitokea juu siku ya pili mke wangu si anani simjui yuko wapi.
Una mke wako kwako, mke wako wenyewe unachepuka, una watoto wa nje sasa unamchepuka.
Ah. Sasa mambo mengine ya kuhusu ni maisha yangu mimi, haya ni maisha yangu mimi, lakini unaniponza sasa Dave, unaniponza.
Sikia sasa. Unapata ule mtaa wa CCM kule chini kule.
Napapata.
Kule mimi kuna ule demu wangu epi huko. Twende tukatulie pale.
Hivi wewe uzo akili zako wewe ni nzima. Yaani sisi mashababi tuende kwa kaka kwa mwanamke.
Sasa mwanangu shida yule mwanamke wangu mimi, tutakula, tutavaa kila kitu, yule mimi ananikubali wewe.
Hadi sasa una mwanamke mmoja sasa, wanawake kama 11. Sasa yule wewe ndio unawezekana yule kaa na mwanamke mwingine zaidi yako wewe peke yako tu wewe. Wanapokujua wewe na umalaya wako.
Babu wewe twende, kwani maneno yanatoka wapi? Wewe twende.
Ah, mimi bwana siwezi kwenda. Kwa sababu wewe mwanzo mwanangu umeniambia nimpeleke yule kibonge mayele. Mpaka dakika hii sijui mwanangu yuko wapi, anaishije, anakula nini? Maana mwanangu anatokea barabarani. Yote umesababisha wewe.
Siji ni mtoto wako mwenyewe, mtoto anayuka yuko mbona wapi?
Mimi mwanangu anakuwa jeje.
Alafu alifaa unampenda unamsusa umesusia yule. Kwa sababu kumsusa.
Mimi nampenda mwanangu bwana sija.
Unaongea sana.
Sasa tunatembea tunaenda tu kwa mwanamke.
Wewe twende.
Sasa sisi tuna kitimamu.
Odi. Sasa hizo. Mtu mmoja chumba yupo. Ah. Ah. Vipi? Mzima. Safi.
Safi. Kwema.
Ah. Sikia ndugu yangu, haina haja, haina haja. Eh. Wewe njoo tu tuongee tutapo nini? Wewe mwanangu si unampata huko?
Eh,
Eh, sasa tunataka tutulie hapa kama siku mbili.
mtulie.
Eh.
Mimi mtulieje labda?
Sasa mpenzi wangu jamani, yaani mpenzi wako kaa kwako unauliza kutulia. Yaani mimi na shemeji yako nataka tulie kama siku mbili hivi. Kuna vitu tuviweke sawa.
Mbona mimi sina sehemu ya kuwaweka nyie?
Sio mtu tunalala jamani.
Sina sehemu ya kuwaweka nyie. Naomba hilo mlielewe.
Sikia bana. Ongea naye basi tukaelewa.
Tunakuomba utusaidie. Yaani mwenzako sisi tuna matatizo makubwa sana.
Shemeji.
Afu acha utaila wako hiyo. Yaani kama kusema uone hata picha uone. Huyu ndio tutataka nani yake. Ah, ndio msio. Tuondoke hapo nyumbani kwa watu, utamwaga maji ya moto utaupunga. Tuondoke.
Halo. Baby vipi? Ah, mimi sina hela. Kama vipi fanya mpango nitumie hata 15,000 hapo. Sasa hiyo hela mpaka uniletee kweli, mpaka unione. Kwa hiyo huwezi kunitumia mimi hela mpaka unione. Sikia Salma bwana, wewe nitumie kwanza. Kila kitu tuongea. Basi sawa, isiwe shida. Wewe njoo, sawa njoo. Si unapojua huku mnalani huku. Kwenye mnala voda huku chini huku ukipita ile daraja lile. Sema kwa makini usije ukakaa boss. Unajua tena usiku na vibaka. Au anakuja na bodaboda. Na nimekumiss baby, wewe njoo, nimekumiss sana. Si hata kimoja tu nini. Haya baby njoo. I love you too. Haya. Ah, mwanangu. Huyu mtoto huyu, yule Mpemba nakwambiaga yule. Ana mzigo huyu.
Hebu acha kuongea ujinga wewe. Hivi David, hivi una akili timamu sasa wewe? Hizo akili zako zinachaji. Yaani tambua sisi hapa tupo kwa matatizo makubwa sana. Na hapa yenyewe sisi tumeomba hifadhi tu kwa ajili ya usiku wa leo. Tuna unajilimbua sasa mwanamke wangu njoo. Sasa mwanangu, hebu kuwa hata kidogo basi ndugu yangu wewe.
Sasa mwanangu hatuna hela. Wewe unajua tukipewa hela inatusaidia kiasi gani 15,000?
Lakini hapa tupo tumeomba hifadhi kwa nyumba ya watu hii.
Sasa tukiomba hifadhi ndio tunyanyasane, tuwekane mipaka.
Sasa mwanamke unamlaza wapi?
Mshikaji yule mshikaji wenyewe mzungu kasema fresh tu nyinyi hapa kwani free.
Sawa, mwanamke unamlaza wapi?
Kwa nini kaenda kula sehemu nyingine katwa chapa? Wewe unalala hata chini, kwani kula shemeji yako hapo kuna shida?
Yaani mimi na chini. Wa mwanangu, unajua mwanangu wewe. Acha bada kujenga ujinga wako wewe.
Sema mwanangu wewe ni kavu, nishakusoma. Wewe ni kavu kinoma. Kwani ukilala chini kuna shida gani?
Yaani tunaomba hapa tuliko watu na ila mwanangu wewe ni soksi.
Mimi nina siku ngapi leo?
Haki ya Mungu wewe akili zako hizo haziko sawa. Yaani wewe umerogezewa wanawake. Na hicho ni kilema hicho.
Au sio?
Usipete akili sasa. Yaani una matatizo kibao.
Bwana lala bwana.
Hujui kwako unaishije. Eh?
Babu tayari basi weka redio basi.
Eti nimekaa eti nipigie mwanamke tena.
Sasa mwanangu wapangaji wote.
Au unaongea ujinga unaongea bwana acha wala acha niongee.
Sasa watoto wanatusikia sisi unaongea.
Ah.
Wewe ujinga tupo kwa watu mwanangu.
Watu wote mademu sasa hapa.
Yaani mwanangu.
Kama umerogwa bwana wewe.
Sasa kausha basi nishakuelewa mwanangu.
Sio nikausha bwana, unazingua bwana.
Sasa unajua mimi na siku ngapi sija na mwanamke leo.
Yaani kwa marafiki wenu kuwafahamu bwana, bora umfahamu yoga tutaula.
Bwana wewe lala. Acha kuongea ongea shit.
Yaani najuta kukufahamu.
Akifika mimi nitatoka nje nitajua nafanyaje.
Nenda bwana, nenda, nenda, wewe nenda ukafe, nenda huko bwana.
Sasa anakuja na 15,000. Sawa, 15,000 mimi nitaenda kulipia guest 8,000.
Nenda.
Tabaki 7,000 nitakunywa supu. Wewe unajifanya nini? Fresh tu. Wewe lala hapo. Na tukiamka asubuhi kila mtu na habari zake. Mimi mambo kufuatana naye sitaki.
Haina shida.
Kila mtu abebe mzigo wake.
Mimi nitaondoka, haki ya Mungu mimi naondoka.
Tunakwambia kila mtu abebe mzigo wake.
Mimi naondoka, haki ya Mungu mimi naondoka.
Ondoka basi, ondoka sasa hivi.
Sawa.
Ondoka, ondoka.
Baridi mwanangu fresh, ngoja pakuche, unanifukuza?
Oa.
Poa, ngoja pakuche.
Alafu mwanangu wewe unataka shari wewe.
Ah, ngoja pakuche.
Wewe unataka shari.
Sawa, ngoja pakuche.
Kama bwege rafiki yangu wewe.
Sawa, mimi bwege.
Yaani unaomba kijinga jinga kweli wewe.
Mimi si bwege, sawa nashukuru.
Kelele bana wewe.
Poa. Ngoja pakuche.
Nataka tuingiane mongoni sasa hivi.
Sawa. Janja wewe.
Lala basi babu. Si nitatoka nitakuacha chumbani huko.
Janja wewe.
Kwa sababu chumba cha mshikaji wako au sio? Ndio unampangia masharti. Wewe kwangu mbona kuja na mademu kuna mimi nakausha.
Oh, unaniambia nitulie, sasa tulia.
Mwingine bwana rafiki yangu sijui ametokea wapi. Sijui umetoka Njombe, sijui umetoka wapi rafiki yangu. Watu wa Tanga gani wanakuwa shamba shamba kama hivyo? Mafala huyo rafiki yangu. Ah.
Kumbe hajafa.
Usiniogope, nipo hapa kwa ajili ya kukulinda.
Mama!
We mshen we. Ha? Afu kibonge. We. Nyi. Wewe. We vipi nini? Vipi hapa nini? Vipi nini? Na vipi nini?
Devi. Devi. Wewe Devi. Amka wewe, amka Devi. Amka.
Nyie kina nani?
Wewe amka wewe.
Nini hapa vipi nini wakina nani nini?
Sisi hapa.
Eh.
Sijui.
Hi? Sasa nini mmefikaje fikaje hapa?
Sisi hapa eh. Wewe. Umefikaje?
Eh? Ah, wewe mzee wewe. Nyinyi wakina nani vipi? Mbona hivyo mimi siwaelewi. Eh?
Tumefikaje?
Na kwa nini mmelala hapo? Kwa nini mmelala hapo? Au nyinyi ndio wale wale? Mimi mwenyewe ndo majanga mjue. Unaona bwana, nimetoka ni majanga yangu. Yaani nilala mundani sawa bwana, lakini nimeamkia huko kwenye mto. Sasa nakuja tena niangalie mazingira vizuri, nakuta nini nimelala hapo? Nini na kina nani na mtenda nini hapo?
Yaani unasema umelala humu ndani, alafu umeamka huko mtoni.
Humu ndani kwa rafiki yangu. Mtoni huko kabisa. Nina majanga. Nashangaa.
Mwanangu na haja kuongea kidogo.
Mimi siwajui. Naongeeni vipi na nyinyi?
Tuongee tu ndugu yangu, ondoa shaka. Haya majanga ni makubwa. Hamna, kaa usiogope mwanangu. Sisi ni amani tu. Huyu ni binadamu kama mimi ni binadamu, hamna shida. Kaa chini. Ah. Ndugu yangu umesema kwamba ulilala humu ndani. Ukaamka huko.
Yani mimi nimetoka nyumbani kijijini. Sawa bwana. Kwa hiyo nilikuja hapa kwa dadangu. Sasa dadangu mimi sikumkuta. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nimelala humu ndani usiku wa jana kwa mkia leo. Nimeamkia huku huku bondeni huku chini huku.
Bwana. Bwana mimi naitwa David.
Sasa na
Naitwa David mimi. Mimi ndo nakaa chumba kile pale.
kile pale.
Ya, huyu ni mwanangu.
Una mtoto mkubwa.
Mwanangu. Sio mwanangu hivyo unavyofikiria wewe, yaani ni mwanangu sana, yaani mchezo wangu. Lake langu, la kwangu la kwake. Ushaona? Ndio. Na nafikiri wewe kama sikosei wewe sio yule wasongea ambao mwambajao tulikuwa tunaongea kwenye simu dada yako anambia unapenda sana kuimba imba nikufanyie mpango.
Ndio mimi ndio huyo mmoja. Nimetoka nyumbani, kumbe unanijua.
No.
Nimetoka Songea.
Mimi ndo David bwana. Huu kibonge mimi tunakaa sana, ni mwanangu sana hicho.
Ndio.
Ndugu yangu, hicho ambacho kitu ambacho kimekupata wewe. Hayo mauzauza ndio yanatupata sisi kila siku. Yaani mpaka sasa tushazoea lakini hazoeleki. Kwa sababu kila tukijitahidi tuko maeneo tunashinda. Sisi mwanangu sasa hivi tukitaka hata kunywa maji, hata ununue dukani, tukinywa maji anakuwa kama mtu kachukua pakiti mbili za chumvi kaweka.
Bwana.
Tunaweza kupika chakula kiu hivi.
No.
Yaani tukifanya yani mauzauza, muda mwingine hata ukiwa na hela mfukoni uikuti. Unaweza ukaweka hela ukakuta pamba.
Sasa hayo yote chanzo ni nini? Kwa sababu hata mimi nashindwa kuelewa. Hapa wakati nakuja hapa jana nilizungumza na dadangu kwenye simu. Lakini mara akapokea mwingine tena akasema dadako hapa hayupo. Nimenielewa bwana. Ila funguo nakuletea. Nikajiuliza huyu kajuaje kama mimi nataka funguo?
Do.
Na leo nileta funguo sio dadangu, ni watu wengine kabisa, mimi siwajui. Nikawauliza, je, dadangu hapa yuko wapi? Hawajui. Funguo umepata vipi? Hawanijibu. Hebu niambieni chanzo ni nini haya mambo yote? Nini kulala kule na mimi kwenda kuamkia mtoni?
Sisi mwambie, mueleze ukweli kama ndio chanzo.
Wewe Kibonge unasemaje?
Huyu ndio chanzo cha kila kitu yani.
Sasa wewe kama huyu ndio chanzo, kwa nini unaniruhusu mimi nikae naye karibu, nisikae na wewe?
Mweleze. Mimi mwanangu mimi nimechoka. Mimi nimechoka matatizo.
Sikiliza ndugu yangu. Sio kila mtu ajue kila kitu rafiki yangu.
Kaka, mimi na familia yangu nyumbani, mimi na mke wangu.
Ya, pole sana.
Lakini sijui siku ya nne mke wangu mimi sitaenda machoni. Mimi kulala nje, mimi nalala pale mimi. Ah, mimi nimechoka bwana. Sina hata amani mimi, kila mara hichi mara kile. Yaani huyu sijui hapa kalogwa kwenye familia yao, sijui ana wanalada huko.
Shona huyu mwanangu mimi namjua. Huyu ni mtu ambaye ana temper sana, yaani mpaka shapagawa. Ushaona? Lakini hivi vitu ni vya kawaida katika maisha, ushaona? Cha msingi hapa sisi tukae, tutafute namna ya kufanya. Kwa sababu bwana unaona tumemwachia mtoto wake, tumemwachia huyu dada yako. Lakini yule mtoto sasa hivi kawa zombi. Juzi tupo huko tunatembea tumemkuta mbele mtoto. Sijui katokea wapi. Tunataka kumchukua kayayuka. Unavyomuona hapa. Hatujui mtoto yuko wapi. Dada yako bwana tumekuona wewe utatuambia dada yako yuko wapi. Maana dada yako mwenyewe hatujui yuko wapi mpaka sasa hivi unapotuona na matatizo ndo kama hivi tunapata kila kukicha ni matatizo, ni visanga, ni visanga. Sasa mwanangu, wewe kwa vile umetoka mkoani wewe Songea, na Songea mimi nasikia kuna mambo sana ya nini nini.
Brother, mimi hapa nirudi nyumbani tu.
Yaani kijijini. Yaani ndugu yangu soka anacheka, yaani ninakucheka umeongea utumbo. Ila mwanangu havikimbiliki. Sio tunaona sisi mfano mtu tumetoka tumeenda kutafuta nini huko tumekujikuta hapa. Hata wewe mzee wangu hapo ushaingia katika hili chama. Unaweza ukaenda pale ukapanda basi ukafika hadi kwenu. Ukikanyaga tu mguu unajikuta huko.
Mama yangu.
Mimi nakwambia. Unasikia? Cha kufanya tutafute mganga.
Mimi kwa Dar es Salaam sina, mimi ni mgeni hapa.
Yaani wewe sina ambacho hujakijua wewe hapo. Hata kama huko sijui Songea, sijui wapi Mbwinde. Sisi huko tupo tayari, tutafika mpaka huko Mbwinde. Tutafika Songea tu. Tupo tayari.
Bora hivyo ndugu yangu.
Songea.
Ndio tutaenda huko.
Songea uhakika. Sasa huyu kasema kwamba tukipanda gari tunajikuta tuko hapa hapa, tutafikaje Songea?
Ni bora mwanangu.
Ndio twende.
Kwa hiyo tukienda sisi watu watatu hatuwezi kurudi hapa.
Tutajua hapo hapo ndugu yangu, kikubwa kufanya kwanza.
Wewe twende kaka, tuondoke.
Twende tu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo twendeni.
Basi sawa. Inabidi tuende Songea, tupange siku twende Songea. Mbona tutaenda? Mbona tutaenda?
Sasa mwamba yao kama unavyotuona ndugu zako.
Ndio brother.
Mimi kama nilivyokuambia ndo bwana chumba changu kile pale kile.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi sijui funguo ipo wapi. Sababu mara mwisho kuna bwana tulimpa mlevi mmoja je kututulia vitu humu ndani. Kilichomkuta huyu ndugu yangu anajua. Kwa cha kufanya mimi naomba kwanza tujinyoshe humu ndani.
Wapi? Wapi? Wewe ni uingie ndani wapi?
Si humo?
Bro. Humo ndani hakuna kuingia kwa sababu wewe ndio mwenye matatizo. Sawa bwana. Utaingiaje humo na wewe ndio mwenye nuksi?
Sasa mwanangu tumsema kitu kimoja, kwa hiyo tutakaa hapa hapa tu.
Sisi tumepanga hapo tuende nyumbani Songea.
Ah, usifanye hivyo bwana.
Bwana brother.